Kukusanya pointi tatu katika mechi tatu. Je, mechi ya jana ameweza kupata pia sare akapata pointi moja. Je, mwendelezo huu mzee wa Kilinge anauzungumziaje? Mzee wa Kilinge, habari yako?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Salama lakini.
Usalama upo.
Bwana, naona kwamba nuru yako inaendelea kutaradadi, alafu tunaangalia da Young Africans bado inaendelea kujichukulia pointi tatu katika mechi tatu. Vipi tena mzee wa Kilinge, kuna nini?
Unakisema nuru yangu kwamba naendelea kutaradadi, naweza ikajivunia kwamba hatujafungwa mpaka sasa hivi. Lakini matokeo sio mazuri na sio mabaya.
Ndio. Ndio.
Sio mazuri, sio mabaya.
Sio mazuri. Kwa nini sio mazuri sio mabaya mzee wa Kilinge? Na tukiangalia Simba Sports Club ana viporo vitatu na wewe pia mechi tatu umepata pointi tatu na ukafanya sare mechi hizo. Bado unasema kwamba matokeo yako sio mazuri au mabaya, na wakati wewe ndio unaongoza ligi sasa hivi. Tukiangalia kwamba kama mtani wako akiendelea akifanikiwa kufunga goli tatu au mechi zake zote tatu hizo akifanikisha, basi unakuwa umemzidi pointi moja. Wewe ni kama kunaelekea kwa kwenye hatari zaidi.
Kweli tunaelekea kwenye hatari, tunaelekea sehemu ambayo sio, lakini ni kitu ambacho wanayanga inabidi tukae chini tujiulize vitu vingi. Inabidi tukae chini tujiulize vitu vingi. Kwanza nikuzungumzia mchezo wa jana, mchezo wa jana ulikuwa mgumu. Nadhani niliwahi kuongelea mchezo wa jana ukuwepo rahisi, mchezo wa jana ulikuwepo mchezo tafu, na tunapokutana na Tabora kabla haijabadilisha kuwa TRA ni ile ile, ni jina tu. Sawa, kwa sababu yule Steven Mhagama ni yule yule mwenye kuvaa wigi ambayo hawezi kuosha, ni yule yule. Umeelewa vizuri? Ana maneno ya jeuri, lakini ujeuri huo anaileteaga Yanga kwa sababu yule Steven Mhagama si Simba. Yule Simba.
Yule Simba.
Simba piu, yani uniambii kitu, namjua mpaka mzazi wake, yule Simba kabisa.
Du.
Simba piu kabisa Steven Mhagama.
Kumbe.
Simba. Mimi ndo nakwambia yule Steven Mhagama Simba kabisa, semaji hotelei yule demu. Mimi nakwambia hata kije kisu tunikate hapo, nakuthibitishia yule Simba.
Ndio.
Sawa. Sasa tukizungumza mchezo wa jana, ulikuwa mchezo kwetu sisi ni mgumu. Ni mchezo ambao sio rahisi.
Ndio.
Hii ni kitu ambacho ukiangalia ni injury, tuna injury nyingi sana kuendea ule mchezo. Na ukiangalia vile vile katika ule mchezo weka unaona. Ukiangalia ule mchezo Prince Dube unaona kabisa na yeye kapata injury.
Ndio.
Ukiangalia naye Zeli Mwenda naye kapata injury. Sawa, ule mchezo.
Ndio.
Sasa kila siku tunazidi kuwa na majeraha tu. Sasa hata ukiangalia wachezaji fatiki hawana, wamechoka.
Ndio.
Wachezaji yani hawapumui. Ukiangalia ambao tunaenda kucheza mechi ile masaa 72. Umeelewa vizuri? Masaa 60 sijui na 8 tu. Sawa?
Ndio.
Maana yake hatujapata masaa 72, hata muda wa kupumzika hatukuwa nao. Tunaenda kucheza mechi ngumu. Na ukiangalia Tabora wamekaa muda mrefu hawajacheza nini? Hawajacheza mechi. Sisi tunacheza mechi zile tafu alafu mfululizo back to back siku mbili tunacheza nini? Tunacheza mechi. Kwa maana hiyo matarajio yale mimi ninatarajia kwa wachezaji wetu kuwa vile, kwa timu mzima kucheza vile, lazima tu itatokea kile kitu. Kwa maana hiyo hata ukilaumu kocha pale, inakuwa nyakati nyingine kocha unamlaumu kiufundi, unalaumu vipi? Yaani unashindwa kuelewa mtu unayemlaumu, lakini ni kweli kuna mechi unaweza ukarudi nyuma kipindi kikosi kipo, lakini mechi kama hivi ilivyofikia kwa sasa hivi sio eneo la kulaumu mtu yoyote.
Ndio.
Yaani sio eneo la kumlaumu mtu yoyote, kwa kocha au benchi la ufundi au wachezaji. Hata ikawa wewe leo tukukimbize hapa mpaka za nani wapi Ubungo, alafu utulie pale muda lisali moja tu au muda masaa mawili, tukwambie kimbia tena mpaka Kariakoo, utulie tena, kesho tunakwambia kimbia tena. Wewe hata kama ni unafanyaga mazoezi lazima utalala njiani tu.
Ndio.
Sawa, ni mechi ambayo ilikuwepo ngumu, ni mechi ambayo ilikuwepo tafu, lakini upande mwingine marefari wanaye wanazidi malazimeni kufanya utumbo ni ule ule. Yaani ni kitu ni kile kile. Offside, mtu yuko onside, wao wanasema offside. Mtu akiwa onside, wao wanasema offside. Faulu, mtu anacheza mtu mmoja hata 4 5 hapewi kadi. Unategemeaje? Yaani wewe unategemeaje? Unawalindaje wachezaji? Mwenye kuwalinda wachezaji ni refari. Ndio unawalinda wachezaji. Ule mchezo anayecheza sio vita.
Hata kama ni upinzani, lakini isifike sehemu unacheza alafu ya makusudi kutaka kumchezea mwenzako alafu umpi kadi mtu. Sawa? Mzamiru ukiangalia sio kutoka kadi nyekundu kwa kipindi kile. Mzamiru ulikuwa anakula umeme toka kipindi cha mwanzo, yani toka dakika 45 za kwanza Mzamiru ulikuwa anakula umeme tu. Sawa? Lakini refa kamlea. Ukiangalia yule mchezaji bora wao waliochukua, ukiangalia yeye kibidi kadi apate imetoka mapema tu. Lakini yeye kaangalia, ukiangalia mabeki wao nao vile vile wa TRA ilikuwa wapate kadi mapema. Sawa?
Ndio.
Lakini hawajapata kadi. Ile ni advantage ndogo ndogo, mtu huwezi kuzijua, inabidi uangalie kitu gani kinachozofisha hapa. Kuna advantage fulani hivi kwenye mechi zinachezeka afu zinakozofisha wewe timu pinzani, zinampa flavor timu nyingine tena. Sawa? Sasa ili watu walione, watu wanaweza wakataka kuona matukio makubwa, lakini hizi faulu hizi ndogo hizi wewe unaziacha, mwenzako anapuliziwa. Hizi nayo zinamtoa mtu kwenye mchezo. Hizi nayo zinamtoa mtu, yani wachezaji kwenye michezo wanaweza kapaniki wachezaji kwa ajili gani? Yani mwenzangu kacheza hiki kitu, alafu mimi ninaachiwa, yani yeye anapuliziwa filimbi. Sawa, kwamba mimi nimchezea, alafu ananichezea mie, alafu yeye anafanyaje? Anaachiwa. Kwa maana mtu anaweza katokea nini? Kusema sikubali, ngoja nilipize kisasi.
Lakini mzee wa Kilinge, kwa kuangalia hapo unazungumza kwamba mechi hile ilivyokuwa na kutokana na mwendelezo wa timu The Young Africans imekuwa ikutana na mechi nyingi na pia za hapa na pale, lakini tunaamini kabisa kwamba The Young Africans ina kikosi kizuri na chenye wachezaji wakubwa. Unadhani kwamba hiyo ni sababu ambayo inaweza kapelekea kwamba mechi hizi tatu mfululizo wasipate matokeo hata kufunga goli?
Babu, iko kikosi kubwa cha kwetu sisi, kikosi kipana cha kwetu sisi. Sawa, sio kikosi cha mtu yoyote, cha kwetu sisi. Sasa usiwe na kikosi kipana alafu ikawa unapelekeshwa tu kwa ajili ya kikosi kipana. Sawa? Yaani ukiwa na hela ndio unatakiwa tena usipate hela. Nakuuliza, tajiri akiwa si tajiri, inatakiwa asipate hela tena? Inawezekana vipi?
Lakini wachezaji wenye ubora wako Yanga.
Wachezaji wenye ubora kwa Yanga tuna majeraha mangapi? 8 kikosi cha kwanza. Timu gani ina majeraha 8 hapa Tanzania? Timu gani ina majeraha hao 8 nzima au 7 Tanzania hapa? Sasa utakuwa vipi na kikosi cha kwanza nani bora? Kikosi yani tayari wachezaji kikosi cha kwanza first 11 ambao kutumainika kabisa, ambao ukienda timu yoyote Tanzania hapa haanzii bench. Ni majeraha. Umeelewa vizuri? Sasa hiyo isiwe nini? Isiwe kigezo. Mimi nataka nimwambie Boimanda. Boimanda tumemuona anafanya interview ambaye anaongea. Anasema tutarudi kuwa sawa, hii inabidi tuvumilie kwa timu zote nne. Sio timu nne Boimanda, usifanye sisi kukuweka hapo ukatuona sisi machizi.
Mzee wa Kilinge, kuna nini tena?
Umeelewa vizuri? Mimi namwambia Boimanda, usifanye sisi watu kukaa hapo unajiona wewe una akili sana.
Ndio maana
Umeelewa vizuri? Kuna watu wana akili lakini waongozi tu hapo hawataki kuja kukaa na hawajakaa. Usijione wewe unaongea vitu ambavyo vya uongo, vya ufezuli, unakaa alafu unasema, yani anaongopa kabisa mtu mzima, yani kakaa pale anaamua kuongea uongo. Yaani yupo kwenye taasisi huyo, anaongea uongo ambayo yani hata mtoto mdogo anauona.
Ndio.
Unaposema hivi, ibaki tubaki kwa timu zote tuvumiliane, kipindi hiki kigumu kitapita. Kwa nani? Sio kwa Yanga tu peke yake. Kipindi kigumu Simba na kipindi kigumu. Ana siku 10 nzima na kitu hajacheza mechi. Yanga ana siku 10 kacheza mechi kibao karibu 4 nzima. Sawa? Sasa hapo unamwambia kipindi kigumu. Azam na mimi tumecheza pamoja. Simba hajacheza. Kwa ajili gani Simba asicheze jana? Yanga angalau akacheza leo. Yaani siku aliyocheza Yanga jana. Kwa ajili gani Simba asicheze jana? Yanga akacheza leo? Tarehe 19 leo asicheze Yanga. Anakuja kucheza tarehe 18 ambao Simba kakaa. Kwa ajili gani wasifanye hivyo kitu? Kwa ajili gani Azam nimecheza naye pamoja, alafu Azam anacheza tarehe 19, Yanga anacheza tarehe 18. Wewe Boimanda, usione sisi kwamba hatujasoma au hatuelewi kitu ambacho unachokifanya. Boimanda, wewe unapokea maagizo. Wewe Boimanda unapokea maagizo hapo bodi ya ligi, usifanye sisi kama sisi ambao hamnazo. Sisi tunaelewa kile ambacho wewe unachokiongea, unaongea utumbo. Boimanda anaongea hovyo, bodi ya ligi inaongea hovyo. Yaani kama una maneno ya kuongea, heri ukae chooni.
Mzee Kilinge hapa.
Mimi nakwambia kama hana maneno ya kuongea Boimanda, ili akae chooni kabisa.
Mzee Kilinge amewahi.
Asije kwenye public akaanza kuhutubia taifa wakati hajui kwamba analokiongea lipi. Anakuwa kama mlevi bwana, katoka baa kaenda gesi.
Mzee Kilinge bwana ametokea wapi tena Mzee Kilinge?
Hapana, haya maneno sasa yanatuuma, anapoongea anaongea vitu vya hovyo.
Lakini
Unaposema hivi, wewe unasema kwamba Tuvumiliane kwa kipindi hiki kigumu, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Unasema tuvumiliane kwa kipindi hiki kigumu, kwa timu zote nne zitapita kipindi kigumu kwa sababu, lakini tutakaa sawa. Tutakaa sawa, wewe sema Yanga ndio inapata shida, unaipangia mechi back to back. Umeelewa vizuri? Hata wewe kitendo ambacho cha nani iko kitendo cha unaweza kufanya kitendo cha ndoa siku zote. Nakuuliza, yeye unaweza kufanya kitendo cha ndoa siku zote.
Lazima kuna siku utapumzika.
Mtu na sababu gani?
Utapumzika siku moja.
Na kile kitu kitamu, mbona unapumzika kwa ajili ipi? Maana yake si nini?
Kwa unataka kuniambia Yanga anafanya tendo la ndoa au?
Maana yake si upate nguvu. Ndio namuuliza, nauliza hawa hapa waneka hapa naongopeana kwenye media ambapo nataka sasa hivi tuongee maneno magumu ambapo pasipo na sababu za msingi.
Mm.
Alafu mwanze kututafuta, tutafuteni na sisi tupo. Umeelewa vizuri? Mkianza kutafuta kutuma watu na sisi tupo hatukimbii.
Mm.
Hiki ndio chuma cha kusini.
Mm.
Akimwogopi mtu wote.
Akiogopi mtu.
Akiogopi mtu namuogopa Mungu tu.
Sasa MZEE wa Kilinge, tukiachia hapo hapo. Sale ya jana inaonekana kwamba TRA walifurahia sana kama vile wameshinda mechi ile. Unaonaje ile furaha ya TRA kwenye mechi ile ya mchezo wa TRA na Young Africans kutoka sare, afu wakafurahia wenyewe?
Wamefurahia. Wewe kuna timu umewahi kuiona inapata sare ikafurahia? Maana yake si agizo.
Eh?
Hilo si agizo. Wewe kama mbeba ubingwa bora ingekuwa angeenda kupongeza wachezaji wao kidogo kidogo wakacheza basi. Lakini agizo, benchi la ufundi linazunguka uwanja mzima. Lile ni agizo ambalo la bodi ya ligi na nani TFF na Makolo na Masimba.
Mm.
Na huyo kigogo wao ndani ya nyumba. Agizo, lile agizo.
Mm.
Na mpaka hao wenye haki ya matangazo. Lile agizo.
Mm.
Kuna watu wana haki za matangazo, unaona bana, na hao wanataka Yanga ipotee tu.
Kwa tukwambia ile furaha.
Kwa sababu kibiashara haiendi sawa.
Mm.
Kibiashara haiendi sawa. Hii tutasema, tutafika sehemu sasa hivi tutasema kwa sababu hiyo timu ya kwetu sisi wananchi.
Ndio.
Si unaelewa vizuri?
Mm.
Mimi ninachotaka kumwambia Boimanda katika press yake aliyofanya.
Mm. Mm.
Boimanda, wewe tunakuheshimu kama mzee tu, lakini hatukuheshimu kwa kukuogopa.
Mm. Ndio.
Chuma cha kusini kinaongea.
Mm.
Rais wa Makonde. Wewe Boimanda, kuna kitu kimoja ambacho kama umepewa agizo na hao vigogo wako utufanyie sisi maovu, uje utufanyie vitu vya hovyo, alafu unakuja kwenye press unaongopa mtu mzima, unatuambia vitu ambavyo kwamba mapito haya magumu kwa timu zote nne zote za shirikisho na klabu bingwa zitapitia viporo.
Mm. Mm.
Simba na Yanga na viporo gani sasa? Mpaka tunaenda kucheza dabi mechi ya Simba na Yanga, nani alikuwa na kiporo?
Mm.
Si michezo ilikuwa inalingana. Sasa wewe Boimanda unakuja kwenye press unakuja kuongopa bila sababu yoyote.
Mm.
Unasema viporo. Nani leo na kiporo mpaka sasa hivi? Ana kiporo Simba tu mpaka sasa hivi. Sisi tuna mchezo sasa hivi 15 nzima tunaenda kucheza mchezo 16. Simba na 12, michezo 12. Unasemaje hapo? Simba soka acheze na Singida, akacheza mechi gani? Wewe Boimanda unatuona sisi kama amnazo. Kinachofanya Simba wana viporo kwa ajili gani? Na tumemaliza wote kule ligi, tumecheza wote. Tumetoka pamoja Champions League. Na Azam katoka pamoja Champions League. Singida katoka, tumetoka pamoja wote. Na tumekuja kucheza mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Hakuna mtu aliyokuwa na kiporo. Kitu gani kilichofanya wewe Boimanda kukaa hapo kwenye bodi ya ligi na uhuni wenu ulio kifiri, mukaja na uhuni wenu na ubazuri ambao uliokuwepo, ikawa Simba mkamwekea viporo, Yanga hana viporo? Undondonga gani uliofanya hapo bodi ya ligi?
Mm.
Au mnatufanya sisi kwamba tuelewi? Hayo maagizo mnayopokea Boimanda tunayaona, tunajua. Marefali wenu mnayowatuma sio kwamba hatujui, tunajua. We Boimanda unakuja mbele kweli kuongea macho makavu, si bora usingeongea.
Ningekaa kimya.
Angekaa kimya tu, yani keep quiet, kaa kimya tu. We, mimi nakwambia Boimanda keep quiet, kaa kimya.
MZEE Kilinge, rudia kwanza. Umemwambiaje mzee Kilinge?
Utulie kabisa yani, usiongeongee bwana, unaongea vitu vya kiuni kiuni vya ovyo ovyo, alafu unakuja eti una kiporo, yaani pia na kiporo, sisi tuna kiporo Yanga Afrika.
Utamuua bwana Mzee Kilinge. MZEE Kilinge moto huo.
Sisi Boimanda tuna kiporo.
Mm.
Simba ndo ana viporo. Kwa ajili gani viporo yeye vipata viporo? Kwa sababu ipi yeye ana viporo, sisi hatuna viporo.
Mm.
Na wakati mechi tumemaliza sawa bwana.
Ndio.
Tumemaliza sawa, nakuja alafu Boimanda unakuja unaongea keep quiet kabisa, kelele kimya kabisa Boimanda.
Utamuua Mzee Kilinge, utamuua.
Tutakutaja sasa hivi vitu vyako unavyofanya vya hovyo.
Kwa kuna vitu vingine, kuna vitu vingine.
Muda sio mrefu tutamtaja sasa hivi vitu vyake vya hovyo.
Kuna vitu vingine.
Asikae pale, kuna vitu vingi sisi tunavijua shehe. Sisi hatuogopi ving'ola vikija shehe, tutaweka vitu hadharani hapa, vitu salamatikani hapa.
Sasa unaweza kutupa kodi vitu gani?
Tutaweka vitu hadharani, maagizo yanayopokea.